Kwa nini tuko hapa? Ni kwa ajili ya connection ya moja kwa moja kupitia ndoa hii ambayo inakwenda kufungwa. Kwa sababu gani? Sasa hivi NSSF wao wamejikita zaidi kwenye kuangalia wadau wa sekta binafsi na wale waliojiajiri kuweza kuingia sasa katika huu mfuko. Unavyoangalia kina Billnass na Nandy, wao wamejiajiri kupitia sanaa yao ya mziki na bado hakujakuwa kuna mwitikio mkubwa sana kwa wanamziki kuweza kujiunga katika huu mfuko. Sasa hiki ndio kimekuwa kipindi mwafaka kupitia wao kama mabalozi sasa kuweza kuzungumzia faida zilizopo NSSF na kwa nini wasanii wengine waweze kujiunga na NSSF. Ndio kubwa zaidi kwa nini NSSF wameingia nao pia kuwa sehemu ya hii shughuli kubwa ambayo inakwenda kufanyika. Hilo ndio kubwa zaidi. Sababu sio tunajua bwana, msanii una single mbili tatu na hit unafanya vizuri ndani ya miezi 6 ndani ya mwaka, baadaye mambo yakigeuka ucheke bwana, nimerogwa bwana. Bwana mimi mbona sielewelewi nabaniwa, kumbe mpunga ule umekata. Sasa unajiweka weka vipi hapa kati? Ndipo kuna faida kama hizo ambazo zinapatikana NSSF ukiwa utaanza kujiwekea hivi hivi sasa. Kwa hilo ndilo kubwa.
Scrap value yake kudepreciate ni rahisi sana in terms of miaka 15, gari utakaonunua leo kwa milioni hata 50, in 2 years later itakuwa imedepreciate kwa kiasi kubwa sana.
Lakini
Even insurance companies zinajua kuhusiana na hiyo.
Kwanza NSSF wanatutakia mema. Kukutakia mema, mtu anayekushauri bwana ulewe, uvute bangi, uvute unga, huyo sio mtaka mema. Mtaka mema ni yule ambaye anakuonyesha sehemu ya kukustiri kesho na kesho kutwa, hata utakapokuwa upo hapa duniani wakajua kuna nyumba yako sehemu. Identity kubwa ya maisha yako ni nyumbani kwako. Asikudanganye mtu yoyote. Yaani wewe zulula kama una pakulala we bwege tu mjini. Yaani una pakulala we bwege. Na mimi naomba hata nyinyi ndugu zangu, wakati mnapambana lazima mpambane na sehemu ya kulala. Utakuta kuna watu jioni mkishamaliza mnakunywa mpaka saa 7, ukimwambia oh tuondoke wasikie tupige ya mwisho mwisho, ujue huyo hana pa kulala. Mwisho mwisho vipi rudi nyumbani? Huyo hana pa kulala. Lakini mtu ambaye mwenye pa kulala akijua kidogo anarudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo sisi tuwashukuru NSSF. Lakini kikubwa zaidi kwa wasanii wenzangu, tumekuwa tunanunua manguo ya bei, tumekuwa tunanunua magari ya bei, tumekuwa tunafanya birthday za bei, tumekuwa tunasafiri maduniani huko. Nataka tu uonekane kwamba na wewe unapanda mandege makubwa. Lakini ukiulizwa wewe unaishi wapi? Oh, mimi nimepanga nyumba ya milioni 1. Ukipiga hesabu nyumba ya milioni 1 mara mwaka ni milioni 12. Lakini hiyo milioni 12 umeishi katika hiyo nyumba ndani ya miaka 10. Hujawahi kumiliki cha kwako. Hujawahi kumiliki cha kwako. Lakini wewe tu una ule ujuzi kujiona superstar eti kwamba mimi naishi Mbezi, lakini uishi katika nyumba yako. Unaishi katika nyumba ya kupanga. Wewe ni fala. Natumia neno zuri tu ambalo hata wazee wanalitumia. Wewe ni bwege, wewe fala. Mjanja ana kwake. Na kwake huko huko. Imagine leo unaenda kukaa kwenye gorofa kama hii ambayo mimi nimechukua hapa. Gorofa kama hii ni 500,000. Ukipiga 500,000 mara mwaka unapata milioni 6. Katika milioni 6 ndio leo mimi mtajua mimi msomi. Mathematics nimetembea sana. Katika milioni 6 katika 500,000 au sio bwana? Katika nyumba ambayo umeenda kupanga milioni 1 inabaki bei gani mara mwaka? Milioni 12 kutoa milioni 6 inabaki bei gani? Inabaki milioni 6. Milioni 6 ukidumbukizia NSSF upate ya kwako? Unapata ya kwako. Kwa hiyo maisha ni mbinu tu, ni akili yako inavyoamua. Kwa hiyo NSSF wameturahisishia kazi. Niwaombe wasanii wenzangu, muda wa kufa maskini kwenye awamu ya Mama Samia hataki. Mama Samia hataki kumuona mwananchi wake anakufa maskini, anaza kwamba oh, sina nyumba, hali ngumu, na kati ulikuwa una uwezo wa kulipa bili ba mpaka 500,000, mpaka 600,000. Kuamua kuishi maisha mazuri ni wewe ukiamua maamuzi yako.
Ambapo hapa tuna jumla ya uniti zinazokaribia kufikia 800 za nyumba.
Kwa hiyo
Sasa kama mnavyofahamu, mfuko wa hifadhi ya jamii jukumu lake la msingi ni kulipa mafao. Lakini ili tuweze kulipa mafao tumekuwa tukiwekeza maeneo mbalimbali. Na miongoni mwa maeneo ambayo tumekuwa tukiwekeza ni kwenye kujenga majengo, na majengo haya tumekuwa tukiyatumia kupangisha na mengine tumekuwa tukitumia kuuza. Kwa Dar es Salaam project kwa ajili ya kupangisha na kuuza ziko maeneo mengi. Tuko na nyumba kwa ajili ya kupangisha karibia wilaya zote za Dar es Salaam, lakini kwa Kigamboni pamoja na kwamba tunapangisha tumekuwa tukiuza. Nyumba ambazo tunauza kwa huku Kigamboni kuna hii project ya Dungu, lakini tuna project nyingine inaitwa Kijichi na project nyingine inaitwa Tuangoma. Sasa hapa tulipo Dungu tuna units ambazo zimegawanyika katika makundi matano. Kuna nyumba ya bei ya chini kabisa Inauzwa shilingi milioni 131. Inayofuata inauzwa shilingi milioni 148. Inayofuata inauzwa shilingi milioni 192. Alafu inayofuata inauzwa shilingi milioni 236 na ya mwisho inauzwa shilingi milioni 497.
Hiyo ndio ya kwangu hiyo.
Yeah.